Naam, asante sana na karibu tena kwenye makala mengine spesheli hapa Pashwa TV. Leo takuletea makala maalum kuhusu Mike Oliver na wanawake na wasichana wote wale ambao ameweza kufanya nao tendo la ndoa ama tendo la mapenzi. Lakini kabla niweze kufahamisha zaidi, hebu tu ningependa kuomba bofya kile kidude kilicho hapa chini cha subscribe, na hata zaidi bofya ile alama ya kengele ili usije ukapitwa na uhondo au taarifa zozote punde tu tunapoziweka hewani kwenye hii channel yetu. Michael Oliver ni mwanaume wa umri wa kadri ambaye alikuja Kenya kwa shughuli zake. Hatujui kwamba ni shughuli gani hizi alikuja, lakini huenda ni kama amekaa Kenya kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja. Na muda huu ambao huyu Oliver ameweza kukaa Kenya ni kama ameweza kufanya uharibifu zaidi. Hatujui ana lengo gani, lakini kuna picha zinazozunguka saa hizi. Kuanzia siku tatu zilizopita, picha fulani huyu Oliver akiwa na wanawake fulani tofauti tofauti pamoja na wasichana. Huyu Oliver hajachagua umri ama rangi ya ngozi. Yeye ameweza kuwapitia wasichana na wanawake kadha wengi zaidi. Picha hizi kwa sasa social media inawaka moto sana. Ukienda kwenye mtandao wote wa social media utapata kwamba kuna picha hizi za huyu kijana ama huyu mzee, ama huyu jamaa Mike Oliver. Lakini dunia ni kama imetoboka mahali. Kama dunia imetoboka mahali, manake hawa wanawake ukiangalia wote, wengine wana umri mdogo, wengine ni kama walikuwa high school, mwingine tu ni mwanamke ambaye anakaa wa heshima. Wanawake hawa labda wako kwa ile ndoa yao, ile ndoa stadi ama ndoa lakini sasa kwa sababu ya tamaa na mapenzi ya pesa, unapata mwanamke ameenda kujiingiza kwa mambo mengine ambayo hayastahili, mambo ama tabia zile ambazo ni mbovu. Lakini pia hii kasumba inafaa sasa ishe, manake mtu akionekana na pesa, mtu akionekana ako na Range Rover ama Mercedes Benz, mtu ni mzungu ama tuseme tu ni Mwafrika ambaye ameenda kuishi zile nchi za ng'ambo. Mtazame kama huyu mtoto mdogo sana, huyu mtoto mdogo huyu. Labda kama tuseme mtu ametoka nchi fulani, amekuja na accent hivi, amekuja na anakaa ni kama ako na pesa na mavazi mazuri. Mtu huyu unapata wanawake ama wasichana wanamfuata. Na wanawake hao unapata ni wanawake tu wa watu wako kwenye familia, wasichana tu wadogo ambao labda bali wangali masomoni, wanakubali huyu mtu kwa sababu labda yeye ana skin color fulani, yeye ana maumbile fulani. Kwa hivyo wanamfuata na hawata mind hata kama huyu mtu labda anawafanyia threesome, hawata mind. So kwa hivyo hizi tabia ni kama inafaa zimekithiri sana hapa nchini Kenya. Hatujui kama hizi tabia ziko nchi zingine za Afrika, lakini hapa Kenya ziko common sana. Tabia ambazo unapata mtu amekuja na style fulani fulani hivi, wanawake wanaanza kumfuatafuata mbio. Hii inanikumbusha miaka kadhaa zilizopita kuna huyu mwanablog kwa jina Cyprian Nyakundi. Cyprian Nyakundi aliweza kutafuta picha ya mzungu fulani na kaunda akaunti akajiita Robinson John. Cyprian Nyakundi baada ya kuunda ile akaunti na akaanza kuposti kwenye makundi kadha za Facebook kama Kilimani Moms, akaanza kusema kwamba yeye amekuja Kenya na anatafuta mwanamke wa kufanya naye mapenzi ama kufanya ile dating ama ile mchepuko. Wanawake wengi sana waliingia kwenye inbox ya Nyakundi. Wengine wana mabwana zao, wengine wana watoto, wanaingia kwenye makundi wanataka kuwa na ile hali ya urafiki na huyu mtu Robinson John. Kumbe ni Nyakundi. Na baadaye akaweza kuexpose zile mawasiliano kwa njia ya screenshots, na tukaona kwamba wanawake wa Kenya kuna mambo mabaya, kuna tabia fulani ambayo si njema ambayo wanao. Kwa hiyo huyu jamaa hatuwezi jua lengo lake ni gani, lakini kulingana na picha hizi amekuwa amefanya uhusiano wa kimapenzi na wanawake zaidi ya 1000 kwa muda wa mwaka mmoja ambao ameweza kuishi Kenya. Kuna mwanablogi fulani wa Amerika ambaye ameweza kuunda video na akaongelea swala hili la Mike Oliver. Ikiwa na maana basi kwamba hii story ama hizi habari za Mike Oliver sasa ziko ulimwenguni mzima, na Hii nchi ya Kenya tushajulikana kwamba tuna wanawake ambao wana tabia ambazo si mzuri. Tunaweka picha fulani ambayo si mzuri kwa nchi zingine. Na hili liwe funzo. Hili liwe funzo manake natumai wanawake wengi wameona haya maneno. Wanawake wengi wameona. Na kuna shida hakika, hakika kuna shida. Dunia ni kama imetoboka mahali, kwa sababu hata mzungu awe mzee namna gani, hata awe namna gani, bora tu yeye ni mzungu na yeye ana pesa, basi hakuna msichana ambaye atamkataa huyu mzungu. Ukienda pale kwenye bichi kule Mombasa, utapata tu wasichana wadogo, msichana wa miaka 17, msichana wa miaka 20, msichana wa miaka 18, wanatembea na wazee, mzee mkongwe ambaye ametembea hata uti wake wa mkongo umeshainama. Unapata hawa maslay queens ama hawa wasichana wanatembea na yeye kwa sababu tu wanataka pesa. Lakini hiki kisa cha Mike Oliver nacho kimezidi, manake hawa wanawake, ikiwa mtu ana bwana, ikiwa mtu ana boyfriend, basi ule uhusiano ushaharibika. Na labda kama hawa mabwana, hawa maboyfriends hawajaona hii story, basi huyu mwanamke, kama huyu Oliver alikuwa na ugonjwa, basi kashapata huyu mwanamke. Yeah. Sasa hili ni jambo ambalo ni la kusumbua sana, jambo la kusikitisha. Wanawake wanatupakia picha mbaya kule nje. Na ni muda sasa hii tabia iweze kukomeshwa, hii tabia iweze kukoma, kwa sababu Kenya huwa tunakuwa nchi mzuri sana, na pia tulikuwa tumekomesha, kama serikali ilikuwa imeweka sana, imeweka mikakati na usambazaji wa virusi vya magonjwa ya zinaa kama gonoria na ukimwi ilikuwa imeenda chini sana, lakini huyu Michael Oliver amekuja, amethibitisha kwamba wanawake bado wana zile tabia mbovu sana. So kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba ningependa kusihi wanawake, kama uko kwenye ndoa, kama una boyfriend mzuri sana anakupenda, kama una nyumba ambayo hata kama si nzuri, tuache mambo ya tamaa ya pesa. Tuache mambo ya tamaa ya pesa, kwa sababu picha hizi zishaonekana na kila mtu duniani ameshakuona. Yule tu ambaye ako kwenye mtandao, kila mtu ameshaweza kukuona. Na si jambo nzuri, manake utaficha wapi uso? Ukianza kutembea wanasema yule ndiye aliyekuwa kwenye ile scandal ya Oliver. Ukienda wapi kutafuta kazi, boss atakuuliza, wale ambao wanakuinterview watakuuliza, wewe sura yako ilikuwa kwenye ile scandal ya Mike Oliver. Manake sasa hizi picha zimesambazwa sana, na yule yote ambaye anaiona kwenye social media unapata anasambaza kwa kikundi fulani, anatoka kikundi hiki anapeleka kwa kile kikundi kingine. Kwa hivyo hizi tabia ziweze kukoma. Mambo ya masponsa wasichana wadogo tuweze kuacha. Kile chochote ambacho uko nacho, kama boyfriend ya kupatia shilingi 200 kwa wiki ni sawa tu, sawa. Kama bwanako yakuachia shilingi 100 akwambia anaenda kazi, ni sawa, ridhika nayo. Lakini mambo ya kutafuta kile na kile, unataka pesa mingi, unataka upelekwe katika hoteli kubwa kubwa, unataka upeleke wapi, mambo haya tukome sasa, tuachane nayo. Mnaona venye kunatendeka kule nje. Unaona venye Mike ameweza kufanya wanawake. Unaona venye Mike ameweza kudalilisha wanawake wengi hapa nchini. Ni hayo tu kwa leo. Ningependa tu kusihi kwamba uweze kusubscribe kwa hii channel kwa kupata taarifa zaidi. Pia tufuatilie kwenye mtandao wa Instagram @PashwaTV. Bye bye.